E bana, mzee Magoma ambaye alipeleka kesi mahakamani ya kuijua bodi ya wadhamini ya Yanga ambayo ilikuwa inaongozwa na kina Mama Karume, mzee Mkuchika na wengine wengi kwenye hiyo kamati. Lakini mzee amenukuliwa akigoma kabisa na kukataa kwamba hilo shauri yeye halitambui kwa sababu yeye mwenyewe hajui aliyelitoa aliyetoa hiyo karatasi ambayo au hiyo kesi kwamba imetokea wapi ambayo inamhukumu kwamba Engineer Hersi hatakiwi kukaa pale Yanga. Yeye ameshtuka, lakini pia amesimama na msimamo wake kwamba yeye katiba bado ambayo iliwaingiza madarakani wadhamini wa klabu hiyo na rais haiwatambui. So bado yeye anaendelea kushikilia hiyo katiba yake. So kwa namna ambavyo ukimsikiliza huyu mzee anachodai, so ni wazi kwamba pale Yanga, manake mpaka sasa hivi hata wadhamini ambao wapo Yanga kina GSM, mzee Magoma, ni kwamba katika katiba yake ambayo yeye anaizungumzia ni kwamba wao nao hawastahili kuwepo pale. So hicho ndo kitu ambacho mpaka sasa hivi kinaendelea mitandaoni na issue imekuwa ni kubwa sana. Yaani issue ilianza kidogo kidogo kama utani vile, lakini sasa hivi imeibuka baada ya mawakili kibao kulizungumzia hili swala. Sasa ni je, ni kipi ambacho kitatokea baada ya hili sakata kushika hatamu sasa hivi mitandaoni, lakini pia kuonekana kama limekaa kiuchochezi uchochezi fulani hivi. Sasa nimemsikiliza wakili mmoja ambaye alikuwa amewahi kufanya kazi TFF, ambaye sasa hivi ni diwani huko Iringa, alikuwa anahojiwa na kituo kimoja. Yeye anadai kabisa kwamba hawa wazee anawajua toka kitambo sana, ambapo huyu huyu mzee Magoma lakini pia na Mwaipopo ni watu ambao yani wao wanaenda tofauti kabisa na wengine ambavyo wanataka. Yani kama nyie mmeamua kwenda side A, wao lazima watakuja na side B. Kikubwa ni kwamba wao ni against kabisa, yani against kila siku, na hizi chokochoko zao hawajazianza leo. Yeye kwa alivyodai amesema toka miaka ya 60 huko, miaka ya 60 huko wao ndo wapo hivyo hivyo, ni watu ambao yani wanapenda chokochoko. So hiki kinachoendelea mpaka sasa hivi kwa huyu mzee si kwamba ni jambo geni, ni jambo ambalo lilishatokeaga huyu mzee kwa jinsi ambavyo inasemekana. Lakini pia nikajaribu kufuatilia wengine wanasemeje. Bwana Sanga, Festo Sanga ambaye pia ni mdau wa soka na ni shabiki wa klabu ya Simba, amejitokeza na kulizungumzia hili swala, na yeye Sanga ameanza kwa kusema tatizo, anamzungumzia sasa Engineer Hersi Said, anamwambia tatizo, umeikata mirija yao, umeimarisha uongozi bora, hadhi na mafanikio ya timu yako, umeonesha njia namna viongozi wa soka na taasisi zingine wanapaswa kufanya ili kuendea mafanikio. So amekamilisha kwa kusema umekuwa master key wa football development and club transformation ukanda huu. Kwa hiyo Engineer Hersi Said, wewe kanyaga twende. Wewe kanyaga twende. Huyu alikuwa ni Festo Sanga ambaye ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, lakini pia ni mbunge wa Makete. Amejaribu kuchagiza au kuongelea hili. So yeye anaona kama hizi ni propaganda ambazo zinatengenezwa kwa sababu ya uimara wa uongozi wa Yanga na wazee kuonekana kama hamna wanachokipata sasa hivi, kwa sababu walizoea kula kula kwa pesa za kuibaiba, lakini sasa hivi engineer ameenda kuimarisha uongozi. Lakini pia Dalali ambaye ni mwanachama na amewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba pia naye akajitokeza na kusema hili ambalo linaendelea Yanga sasa hivi ni kitu ambacho ni kibaya sana, kwa sababu kesi za michezo waga hazistahili kuingizwa kwenye mahakama hizi za kawaida. Kuna mahakama za michezo ambazo zinatakiwa kuhukumu hizi kesi. Sasa ikija kubainika CAF akashtuka kwamba klabu kubwa kama Yanga imeingia mtafaruku na kesi yake imepatikana kwenye mahakama hizi za kawaida, hii itakuwa ni ishu nyingine ambayo ni mbaya kiasi ambacho kinaweza kuwasili pia Yanga kutolewa kwenye mashindano ya CAF. Sasa yeye ameshauri kwamba hivi vitu viishe haraka, kwa sababu kama CAF akishtuka itakuwa ni ishu mbaya kwa klabu ya Yanga. Sasa Mpaka sasa hivi watu bado wanajiuliza ni kipi ambacho huyu mzee anakitafuta, kipindi ambacho klabu ya Yanga mpaka sasa hivi imetulia, hamna chokochoko wala hamna vitu vingine ambavyo vinaweza vikapelekea timu kufanya vibaya, na huyu mzee ndo anajitokeza sasa. Kwa watu wameshauri kwamba, na imeshauriwa pia huyu wakili ambaye ndo diwani wa huko Iringa ameshauri kabisa kwamba Yanga watakachokifanya ili kukomesha haya ni aidha kwenda kamati ya maadili ya klabu yao au kamati ya maadili ya TFF ili wawaite hao wazee, afu pia wasimamishe kadi zao au wafute kabisa kadi za wanachama wa klabu, kwa sababu hiyo inawezekana. Unaweza ukapeleka kwamba hao watovu wa nidhamu hivi wanaikosea klabu, wanatengeneza vitu ambavyo havihitajiki kwenye klabu, so inaruhusiwa, wanaweza wakafutiwa wanachama, lakini pia aidha kutolewa kuwa wanachama wa klabu ya Yanga. So hayo ndo ambayo yanaendelea klabu ya Yanga na issue ya mzee Magoma na huyu mzee mwenzake Mwaipopo juu ya kushtaki wadhamini wa klabu ya Yanga kwamba wamekiuka katiba ya Yanga.